Wacha tuambie Wakenya wetu ukweli, wacha tuongee ukweli sisi kama Wakenya, eh? Wacha tuambie Wakenya wetu ukweli kabisa, na tusimame na Wakenya na wajue ukweli ilikuwa wapi. Miaka ya zamani, miaka ya zamani, miaka ya zamani twaona ya kwamba national schools hapa Kenya, hiyo ni upande wa education. National schools zilikuwa hapa mbili peke yake, na zilikuwa one region. Ilikuwa inaitwa Alliance High, ingine ilikuwa inaitwa Starehe Boys, ingine ilikuwa inaitwa Precious Blood, na zingine zilikuwa hapo, zilikuwa one region. Mtoto anatoka Siaya, mtoto mwingine anatoka Nyamira, mwingine anatoka Kisii, wengine wanatoka mpaka huko Garissa. Eh? Imagine wanakuja kusoma hapa Nairobi, wanakuja kusoma hapa Nairobi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wakati Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki waliingia na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga marehemu wetu, wakakaa chini wakasema 47 counties, kila kaunti ikuwe na shule mbili za national schools, na hiyo mambo ikaendelea namna hiyo mpaka wa leo. Hata ukiangalia university zote hapa Kenya, tulikuwa na university mbili peke yake, Nairobi University pamoja na Jomo Kenyatta peke yake. Hizo zingine zimekuja baadaye kama Machakos University, Masai Mara University, Kisii University, Bondo University, Masinde Muliro University. Hizo vitu zote zilikuwa hapa upande wa Mount Kenya. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vitu imeanza kubalance wakati kaunti zilikuja, ambapo wakati tulipata katiba ya 2010 ndio imebadilisha vitu, na ule mtu ameleta hiyo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Emilio Mwai Kibaki. Imagine national schools mbili peke yake Kenya mzima. Mpaka hiyo kitu sisi tukaangalia tukasema, enyewe Emilio Mwai Kibaki umefanya kazi hata kama uko kwa mchanga. Raila Amolo Odinga umefanya kazi hata kama umelala kwa mchanga. Ya kushangaza ni ya kwamba hivi majuzi tuwaona ya kwamba mheshimiwa kabla hajatoka uongozi, Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta alijenga standard railway gauge kutoka hapa Syokimau akaweka akapeleka mpaka Naivasha kwa shamba yake, kwa shamba yake, imagine, kwa shamba yake. Wakati Thika Super Highway ilikuwa inajengwa, hamukuongea, eh? Mlisema Emilio Mwai Kibaki ni mafuta, mkaongea nyinyi wa Kenya, nyinyi wenyewe, nyinyi watu wa Mount Kenya, mkaongea namna hiyo. Wakati Thika Super Highway ilikuwa inajengwa, hamukuongea kitu chochote. Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio anataka kutoa standard railway gauge kutoka Naivasha mahali Uhuru aliwachia, anataka kuipeleka mpaka Eldoret, iende mpaka Kisumu, iende mpaka Kakamega, Malava huko. Sasa saa hii mnaanza kulalamika watu wa Mount Kenya, mnaanza kulalamika watu wa Mount Kenya, mnaanza kusema mheshimiwa William Samoei Ruto anapeleka hiyo standard railway gauge pande hii kwa sababu aende kuleta vitu zake kumharibia jina. Nyinyi ni nani aliharibia Uhuru Muigai wa Kenyatta jina wakati alitoa Syokimau akaipeleka mpaka Naivasha? Mbona hamkuongea? Thika Super Highway wakati ilijengwa, mbona hamkuongea? Wacha bwana, kila kitu ibalance, wacha Kenya yetu ibalance, eh? Kama saa hii tunaangalia tunaona kuna university iko huko Garissa, kuna ingine iko huko Mombasa, kuna ile inaitwa Taita Taveta, kuna ingine inaitwa Machakos, kuna ingine inaitwa Kisii, eh? Kuna ile ingine iko huko Migori, kuna ile ingine iko Bondo. Hiyo ndio Kenya tuwataka. Sisi hatutaki vitu za serikali siingie one region hapa Mount Kenya peke yake, wanaendelea kunufaika, eh? Na Wakenya wengine wanaendelea na ufukara. Mheshimiwa William Samoei Ruto, barabara ndiye anajenga, inaitwa Mau Summit Super Highway. Sasa mnaanza kulalamika, hamtaki kabila zingine nao wapate chochote, mnataka nyinyi peke yenu, mnajipenda, mnakuanga na kile kitu tunaita unafiki. Mbona Mau Summit ikijengwa mnaanza kulalamika, mnaenda mpaka koti kupeleka hiyo barabara koti ati isimamishwe? Kwa sababu gani? Kwa sababu mmeshajua hiyo itaenda Western, ipita hapa katikati, iende mpaka Eldoret, iende mpaka Kisumu, iende mpaka pande hiyo. Sasa mwasikia uchungu ya nini? Wacha kabila zingine nao waenjoy maisha. Eh? Nao wapate barabara kama nyinyi. Nyinyi barabara zimejengwa mpaka zimefika kwa manyumba katikati, hamutaki kabila zingine zijengewe. Hiyo sio Kenya twataka. Ndio maana tuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto nyoro.